Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV, matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango. Tunafahamu ligi imeshaisha, lakini sasa hivi baadhi ya timu zimeshaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mbali na maandalizi hayo, lazima vilabu viangalie sehemu ambazo zinahitaji kufanya marekebisho ya wachezaji, kwa maana ya kwamba kusajili wachezaji wale ambao wanaenda kuinufaisha klabu, lakini wanaenda kuleta ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Baadhi ya timu zimefanya usajili kwa kutangaza, lakini nyingine bado zinafanya usajili na nyingine tayari zimeshaenda kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu. Tukiangalia kwa upande wa Simba, Azam pamoja na Young Africans pia wameanza kufanya maandalizi. Vile vile Singida Big Stars nao wamefanya usajili, wameanza maandalizi Ihefu pamoja na timu nyingine zote ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ambao unafuata. Leo niko na James Samuel, tusikie kwa upande wake sajili ambazo zinafanywa zinaweza kunufaisha klabu, lakini wachezaji ambao wanasajiliwa, je, ni maingizo yale ambayo tunatamani kuona burudani ile ambayo mashabiki wengi wanataka? Lakini na pre-season kuna baadhi ya timu zimechelewa, kuna baadhi bado hazijaenda. Muda ambao upo na muda ambao ligi itakwenda kuanza, kwa maana ya kwamba ya mechi ya kwanza ya ufunguzi tarehe 13 mwezi wa 8, je, ni sawa muda huu utatosha na kuleta burudani ya kwenye mpira ambayo tunaitarajia kwenye msimu ujao? Karibu ungana nami James Mama.
Hapo inakuwaje?
Safi mzima.
Shwari kabisa.
Tunaangazia usajili ambao umefanywa na baadhi ya vilabu. Tukiangalia kwa upande wa Young Africans wamesajili wachezaji ambao wote ni wa kigeni, hamna ingizo la mchezaji wa ndani hata mmoja. Tuanzie hapa kwa wachezaji ambao wamewasajili wote wa kigeni.
Ni inatokana labda na ripoti au mapendekezo ya mwalimu au kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa wakati huu. Sio kosa kujaribu kuboresha kwa kuangalia eneo ambalo mtu atakuwa labda na experience zaidi ya mtu ambaye unakuwa unamtafuta. Yanga ni mabingwa wa msimu uliopita. Ubingwa wao walivyoupata tumeona namna ambavyo walidominate kwa kiwango kikubwa. Namba zote zina favor. Wao ndio wameshinda mechi nyingi, wao ndio wamefunga mabao mengi na wao ndio wana clean sheet, ukimaanisha kwamba kuruhusu idadi ndogo ya magoli. Kwa hiyo kwenye kutafuta ubora au kuboresha kikosi cha namna hiyo, unatakiwa mwalimu au team management iangalie, yani ni sababu zipi na kwa maeneo gani tunatakiwa tu fix nini. Wamejaribu kuangalia na kulingana na malengo yao wakaona kabisa hakuna mchezaji let's say wa ndani ambaye alikuwa ana fit kwenye kile ambacho wanakitafuta. Kwa sio makosa kwa wao kujaribu kuangalia hivyo, na hata ukiangalia profile level ya wachezaji ambao wamewaleta ni wachezaji ambao wana profile kubwa. Ni wachezaji ambao wamecheza michuano mbalimbali kwenye nchi tofauti tofauti, kwenye level ya ligi tofauti tofauti. Unaona wanatakiwa kwenda ku add on kwenye kile ambacho walikimalizia msimu uliopita, sio tena waanze kutafuta kwenye wale ambao walishawahi kuwapata, kwa sababu wajua sera ya usajili ni mwendelezo, na ndio maana kwa sera za baadhi ya nchi huko inawezekana watu wakaangalia leo, lakini kumbe Yanga walianza kutengeneza timu nyuma. Misimu miwili mitatu nyuma tumeona dirisha dogo la msimu uliopita walimuingiza Aboutwalib Mshery, huyu alikuwa ni goalkeeper ambaye ni wa ndani, lakini anaenda kuwa backup ya goalkeeper ambaye ni wa nje. Kwa ubora na upcoming goalkeepers ambao walikuwa wazuri kwa kipindi hicho, Aboutwalib alikuwa. Kwa hiyo tayari walisha kwenye eneo la goalkeeper walitafuta best baada ya wale best wengine ambao wapo kwenye ligi. Ukienda kuangalia Kibwana Shomari anacheza national team sasa hivi. Ni versatile player, ana uwezo wa kucheza kulia na kushoto. Ni bora wanaye wao. Ukiangalia Dickson Job ndio kitasa ambaye anacheza ligi ya Tanzania, anacheza timu ya taifa ya Tanzania whether CHAN au hata ile ambayo inahusisha Taifa Stars inayojumuisha wachezaji tofauti tofauti. Bakari Mwamnyeto the same. So ukiangalia hata kwenye buku unakuta kwamba wamefilisi maeneo mengi kutokana na nafasi kwa ligi ya ndani. Sasa tukitaka labda wao wakisema kwamba tuna malengo ya kutaka kuvuka kwenye stage hii, tunahitaji watu wa namna gani, unakuta tayari kwenye national team Squad ambayo inaitwa idadi let's say kuanzia 8 mpaka 6 wana wachezaji tayari wa ndani tayari. Kwa hiyo ukipiga hesabu kikawaida unatafuta ndani, unaona kwamba labda hebu tuangalie mbele. Mchezaji wa ndani ambaye amefanya vizuri sana Aishi Manula goalkeeper. Wao wana Djigui Diarra, wana haja gani ya kwenda kutafuta goalkeeper mwingine? Mchezaji forward line Mpole amefanya vizuri, ndio top scorer, lakini wao wanaye Mayele Fiston anafanya vizuri kwenye hilo eneo. Kwa hiyo walichokitaka ni kwenda kujaribu kuongeza nguvu kwenye baadhi ya maeneo, ndio maana wameamua kufanya usajili kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa walikuwa wanajaribu kuboresha maeneo yao ambayo yalionekana kuwa na madhaifu, na sio kwa level ya kucheza local league, labda kushindana kwenye uwanda wa kimataifa zaidi. Na ukikumbuka msimu wao uliopita, falling yao ilikuwa kwenye michuano ya kimataifa, mechi mbili tu za kwanza wakawa wametolewa. Huku kwenye ligi waliingia vizuri, FA waliingia vizuri na wao wakamaliza kama machampion. Wewe ukiwa Nabi umepewa kitabu, utaanza kufix kikosi chako kwa kutazama mashindano gani? Kwa kuangalia michuano ya kimataifa ambayo alifeli, amejaribu kuboresha kwa namna ambavyo ameona inawezekana. Na ukiangalia wachezaji kweli wana fit. Wachezaji ni watano, lakini ukitazama ni watu ambao wana uwezo kwenda kuingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja.
Baadhi yao wamekuwa wakipimwa kwa takwimu za nyuma kwenye mataifa ambayo wametoka.
Sasa wewe unaenda kumpima Bigirimana, mchezaji ambaye anacheza Newcastle, unaenda kumpima kwenye ligi ya Tanzania. Sio kwamba naidharau ligi ya Tanzania, lakini tunazungumzia EPL. Yeah, English Premier League, miongoni mwa ligi bora duniani. Yaani ipo kwenye top 3 kama sio namba moja yenyewe. Kama mtu amewahi kucheza hapo, inawezekana muda mrefu umepita. Lakini unampima tu hata kwa national team ambayo anacheza Burundi. Exposure level yake aliyoifika kwenye maeneo tofauti tofauti aliyocheza. Yupo Saido Ntibazonkiza hapa, alikuwepo kwenye ligi ya Tanzania na Yanga pale pale. Funzo ambalo alileta kwenye ligi ya Tanzania kwa kucheza Ligue 1, kwa kucheza ligi ya Uturuki, kipi ambacho alikiacha? Kuna mtu ana doubt na uwezo wake. Kwa haikuwa bahati mbaya hata Bigirimana kucheza Newcastle United. Kwa hiyo kwanza hata hizo takwimu zenyewe, ili jambo la takwimu limekuja sana sasa hivi hapa. Defenders wewe unatakiwa kumjudge kwenye vitu gani? Takwimu wa Tanzania wengi tunaangalia zaidi assist, magoli. Sasa kiungo mkabaji unataka awe na magoli mangapi? Yeah? Kiungo mkabaji unataka awe na magoli mangapi? Kazi yake ni hiyo. Kazi yake ni hivyo. Ikitokea anafunga, yes, it's bonus kwamba nimejaribu kufanya, nime overdo, tofauti na vile ambavyo mtu anafikiria. Kwa hiyo mimi sina doubt na uwezo wa mchezaji kama Bigirimana. Kwa takwimu zingine unamsema Lazarus Kambole. Imeshatokea mara kadhaa watu wakaonekana wamefeli sehemu moja na wakafaulu sehemu nyingine. Kucheza kaliba ya club kama Kaizer Chiefs sio jambo la bahati nasibu, sio kila mtu ana uwezo wa kucheza kwenye hiyo level. Lazarus Kambole alikuwa anacheza Zesco United. Kama Tanzania kunao top scorers wanazungumzwa kwenye maeneo tofauti tofauti, wamecheza ligi ya Zambia, na Lazarus ni miongoni mwa hao watu ambao wamewahi kufanya hivyo. Kwa hiyo inawezekana Yanga waliangalia mahitaji yao kwa wakati huo, wakaona kwamba huyu anakuja kufit na anaingia kwenye hilo. Ni mshambuliaji wakati ana uwezo wa kutoka pembeni pia. Advantage hiyo. Level yake hakuna sehemu atafika ataanza kushangaa mataa. Ashacheza semi final ya CAF Champions League, ni level kubwa sana tofauti na kitu kingine chochote. Kwa hiyo unaona kwamba ilikuwa ni credit kwa upande wao, waliona kwamba anawafaa na hivyo. Lomalisa mchezaji ambaye ameshawahi, inawezekana Belgium walifeli, lakini sio haikupi nafasi ya kumuona akifeli Tanzania. AS Vita pale alikuja kutolewa na Samba Ngadu hivi, lakini kikosi cha timu ya taifa ya Kongo kilikuwa kinapangwa, kina wachezaji wa ndani wawili tu, Issama Mpeko right back na left back ni Lomalisa Ois. Hawa wote Tanzania hapa tunamjua Shaban Juma, lakini level yake kwenye Leopards timu ya taifa ya Kongo haimfikii Ois Lomalisa. Kwa hiyo muda tu utafika na hivyo tunajaji, lakini historia huku nyuma bado. Kwa hiyo mimi kwangu ni wachezaji wakubwa, kariba yao kubwa. Aziz Ki hakuna haja ya kuzungumza sana. Tumeona alichokifanya akiwa na ASEC Mimosas, lakini safari yake ya mpira wa miguu, maeneo aliyotoka yanakupa tafsiri gani? Burkina Faso unaingia kwenye squad ya wachezaji 23, sio kwa bahati nasibu, ni mchezaji mzuri na wamejaribu kukava kwenye maeneo labda yanayoonekana kuwa na shida kwangu. Kwa hiyo mimi kwangu Yanga sioni kama walikosea Kwa mahitaji waliokuwa nayo kusajili wachezaji walionao.
Pengine kwa upande wa Morrison ambaye tulishamshuhudia performance yake akiwa Young Africans, akaondoka akaenda Simba, sasa hivi tena wamemrudisha, unaiona nafasi yake moja kwa moja akienda kuchukua majukumu ya Jesus Moloko?
Yanga inawezekana, yani Morrison, hayo majibu yote yanatoka mimi nikizungumza naweza kukawa na guess, lakini kwa uwezo wa Morrison no doubt ana uwezo wa kuingia kwa kikosi cha Yanga kwa uwezo mkubwa, lakini kwa wakati huo, je, ana uwezo kutafsiri kwa usahihi zile mbinu ambazo anapewa majukumu na mwalimu wake aende akazitafsiri? Kwa mahitaji ya wakati huo ndio yatasema mwalimu achague kuanza na nani. Kama ni Dennis Nkane, kama ni Moloko, kama sijui ni Lazarus Kambole, ni mwalimu kwa wakati huo. Kwa uwezo wa Morrison, level aliyokuwa nayo, anaweza akaingia kwenye kikosi na akakupa kile ambacho unakitarajia. Kwa hiyo sina mashaka na uwezo wake. Mambo mengine yanabaki kuwa nje, lakini tukizungumzia football inayohusisha dakika 90 ambazo zinagaiwa kwa kipindi cha kwanza na cha pili, ana uwezo mkubwa.